Afande, mbona saa hizi? Mbona umekuja katika ofisi yangu mapema namna hii? Kuna jambo gani ambalo limetokea? Na polisi wengi hivi? Kuna nini? Unanitisha afande. Na natumai pia watu ambao wanatuzunguka nao wameogopa kama nilivyoogopa mimi. Afande, kuna shida gani? Manake katika ofisi yangu kila kitu kiko sawa na niko hapa kwa mujibu wa sheria. Ama kuna kitu gani ambacho kimekosewa? Ama ni jambo gani ambalo umelipata ambalo limekufanya uje katika ofisi yangu saa hii? Kwa sababu unaniacha yani natahamaki, nabaki yani hata sijui niulize hata kitu gani. Sijui ninachouliza ni sahihi ama vipi. Kuna muda mwingine sielewi. Ama umekuja kunipatia taarifa kuhusiana na upelelezi wa kifo cha Marius.
Kama huna makosa, una haja gani ya kuogopa wewe? Eh? Nimekuja hapa kwa ajili ya ukaguzi. Nimeambiwa unafanya biashara haramu na ndio maana nipo hapa kwa ajili ya kukagua jengo hili. Unauza madawa ya kulevya, si ndio? Umechukua biashara alizokuwa anafanya mume wako na ndizo ambazo unauza. Ulikuwa unajidai hupendi mambo hayo kabisa, lakini kumbe wewe ni mwalimu wa hayo mambo, umeamua kuyaendeleza, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie, iwapo tukikukuta hata na kitu kidogo ambacho kinaashiria madawa ya kulevya, ni lazima utaenda kujibu polisi. Umesikia? Kwa sababu nyinyi watu ambao mmeolewa na watu wauza madawa ya kulevya, na nyinyi mnashirikiana nao, mnawaficha wahalifu, huku ukijidai umevaa kivuli na mwavuli wa kusema kwamba we upendi, kumbe unapenda jambo hilo, eh?
Madawa ya kulevya? Mimi? Madawa ya kulevya? Inawezekanaje? Hapana. Mimi siwezi kuuza madawa ya kulevya. Tafadhali, afande, utakuwa umeelewa vibaya. Ama aliyekuambia hilo atakuwa amekueleza vibaya. Naruhusu ukaguzi. Mimi Helen siwezi kuharibu watu na madawa ya kulevya, na hata siku moja siwezi kufanya biashara haramu. Kwa nini nifanye biashara haramu? Sioni kwa nini nifanye. Hapana. Itakuwa kuna some information ambazo umepewa ambazo sio sahihi. Na kuruhusu kwa moyo mmoja kabisa. Kagua kila sehemu. Mimi sina hayo madawa ya kulevya ambayo unazungumzia kwamba ninayo. Na afande, hupaswi kumhukumu mtu kabla hujatizama. Unasemaje mimi ninayo? Unasemaje nauza?
Nyinyi wauzaji wa madawa ya kulevya huwa mnajidai wajanja sana na mnatuzidi polisi akili. Nimeambiwa ulikuwa unafanya biashara sasa hivi, na ndio maana ulipotuona ulishtuka. Kilichokushtua ni nini kama ulikuwa ufanye biashara hiyo haramu? Sasa sikiliza nikwambie, mimi mwenyewe nitashiriki katika kulikagua eneo lote hili. Tena usilete mchezo hata kidogo, na tutakutupa ndani. Kwanza yawezekana hata wewe una makosa mengi. Ulikuwa unashirikiana na huyu mume wako Marius ambao ulikuwa unasema kwamba upatani naye, eh? Wewe tukikukuta na hatia ni ndani moja kwa moja, na utafungwa kifungo cha muda mrefu, na nitahakikisha nimelisimamia hilo kwa umakini kabisa.
Unajua nyinyi polisi huwa mnapenda sana kutishia watu, hasa wasiokuwa na hatia, na kuwabebesha saa nyingine mizigo ambayo sio ya kwao. Umepewa shilingi ngapi uje unichafue? Na kama usipokuta chochote, nitakufungulia kesi ya kunidhalilisha na kuja kunichafua, kwa sababu kelele zote hizi za ving'ora na vitu vyote hivi ambavyo umekuja navyo vinaniharibia mimi kama Helen. Na hata siku moja, hata siku moja, nitizame vizuri afande, siwezi kufanya biashara haramu. Ni bora nife na njaa kuliko niuze dawa za kulevya. Siwezi kumharibu mtoto wa mtu kwa kuuza kitu ambacho hakina furaha maishani. Afande, chaguo ni lako, kagua kila sehemu. Dadi, mbona siku hizi umebadilika sana dadi? Samahani kama nitakuwa nimekosea mpenzi wangu. Daudi, ulivyonipata na sasa Ni vitu viwili tofauti. Yawezekana labda Claudia, kuna mahali ambapo nakosea mpenzi, lakini wewe una jukumu la kunirekebisha Daddy. Najitahidi sana kuweza kukuridhisha, najitahidi kufanya kazi ambazo umeniambia nifanye, lakini unachelewa kurudi. Wakati mwingine hata nikikukaribisha chakula changu hauli, unaingia ndani unaenda kulala Daddy. Sasa kuna umuhimu gani wa mimi kuwepo hapa? Daddy, unazungumza na mimi vizuri tu pindi unaponihitaji. Kwa nini niwepo hapa kama haunipendi tena, kama mahusiano yetu yameisha? Daddy, ninachotaka ni upendo wa kweli kutoka moyoni. Tambua mapenzi yanaumiza.
Claudia, unataka nikubebe mgongoni? Haujui kwamba hata mambo yenyewe yanabadilika. Mtu unafanya kazi unachoka. Eh? Nimekula ofisini, unataka tena nije nile hapa. Unataka kuniua kwa kitambi. Nikuulize. Kila kitu nakupatia, unasema sikupendi. Ningekuwa kweli sikupendi, ningekupa kila kitu ambacho uko nacho. Naongea vibaya. Nimerudi kazini, unaniuliza maswali, msururu wa maswali. Unategemea mimi nikujibu kitu gani? Nikuulize tu. Hujui kusoma hata alama za nyakati. Hujui kwamba sasa hivi huyu dadi ambaye unamwita dadi ana furaha, dadi ana matatizo, dadi ana mawazo mengi ya kazi. Wewe si mwanamke? Sikiliza nikuambie, badala ya kukaa na kuanza kuwaza nimebadilika na vitu gani, ungeanza kufikiria ni kitu gani ambacho unataka kufanya katika maisha yako na sio kunifuata.
Ni sawa Daddy, sijakataa. Nafikiria ni kitu gani ambacho nataka nifanye. Lakini sasa Daddy, kama ndani hakuna amani, ndani kuna waka moto. Claudia, sina furaha. Daddy, uniongeleshi vizuri. Nawezaje kukaa sehemu kama hii? Daddy, mapenzi ni baina ya watu wawili. Mapenzi ni kuelewana. Daddy, yawezekana unanipa kila kitu, lakini sina furaha. Umebadilika Daddy, nisamehe kama nakosea. Sawa Daddy, mi nikutakie uwe na siku njema kazini. Nisiongee sana, usije ukanigombeza na kusema kwamba ninakutia mikosi. Sitaki asubuhi ya leo ikawe na mikosi kwako Daddy.
Wewe mtoto, yani wewe unawaza tu kila wakati, yani nikubebe kama malaika, nikubebe kama malaika. Ndani ya akili yangu yani nisiwaze vitu vingine, ni Claudia tu atembe, tutakula Claudia. Tunakula kicheko. Nikuulize, wakati nakupa pesa ya kwenda saluni ukatengeneze na kusafisha nywele na kupaga mapenzi, Mke wangu, unatakiwa uelewe kuishi na mume wako nyakati zote ambazo anazopitia, na unatakiwa umjue mume wako vizuri na umsome, ujue kwamba sasa hivi mume wangu anataka kitu fulani, utaweza kuishi na mimi Daudi. Umesikia? Na unaponiita hapa asubuhi, unatakiwa unipe maneno ya baraka. Daudi mume wangu, unaenda kazini, hizo pesa unazoenda kutafuta zikaongezeke zaidi, na sio kunalalamikia na kulalamika tu na kulalama. Hayo, wacha mi niende.
Mume wangu, hivi tunaenda wapi? Twende kule tukashuhudie, twende tukachungulie mume wangu, twende tukamwangalia adui yetu namna leo anavyogaragazwa. Adui yetu leo amewekwa chini. Mume wangu, tunaendaje nyumbani? Yaani tutapataje usingizi kabla tujamwona adui yetu akienda chini eh? Yaani anajidai mwenyewe kachukua kila kitu, leo tumembananisha kwenye kitu kidogo jamani eh? Yaani hadi napata kifua, yani napata kifua mume wangu Na wewe jamani kabisa unanipeleka majuto, unanipeleka nyumbani. Naachaje kumuona huyu? Helen, ulijidai wewe ndo mke halali wa Marius na mimi ndo dada halali wa Marius. Nikasema utajua hujui. Ukajidai wewe kwamba ndo mwamba sana. Umwamba umekukuta na shughuli umeipata, na mimi ndo si kitu. Mume wangu, twende tukampe za uso pale na kibao kimoja taa.
Yaani leo ni siku ya ushindi, ushindi. Yaani natamani nikubebe mke wangu, Nikubebe huko kichwani. Unajua Majuto, nimeoa mwanamke, nimeoa jemedari. Tulipobeba lile dawa la kulevya, mimi nilikuwa natamani kujikojoa. Nilisema kama polisi wangetukuta hapa, yeah. Mke wangu sijui ni nini kingeendelea, lakini tumefanikiwa, tumeliweka lile dawa la kulevya. Polisi wangelibaraguа tu na kulinusa kitu hiko. Mke wangu una akili shuleni tu, sijui kwa nini hukufaulu. Unajua si kitu, yaani mimi Majuto nakupenda mke wangu, nakupenda mke wangu, sijui nikwambie nakupenda kama kitu gani mama. Wewe ni wa thamani mama, wewe yaani jinsi ambavyo nakupenda mke wangu. Sijui ulimwengu utaniambiaje.
Ndo nakwambia siku zote Majuto, unatakiwa ushukuru kwa mke ambaye umenipata. Ninawaza haraka haraka. Unafikiri kitu gani kingemuoa yule? Yule mwanamke alikuwa anaonekana pale kabisa hataki hata kuondoka. Hataki kung'ooka. Yaani kakaka kakamaa kabisa. Ha? Sisi wenyewe tunataka zile mali. Yeye kakaka kakamaa kabisa hata hataki kuondoka pale. Unategemea tungemwacha hivi hivi? Ai, mume wangu nilikuwa nakwambia kila siku tunachelewa. Tubuni mbinu mpya. Nilibuni mbinu ya utekaji lakini nikaona hiyo itakuwa ngumu kidogo. Kama mwanamke kale kangangari na kameshajua kwamba mimi nakafuatilia. Kangeanza kuniwekea vikwazo. Lakini hii mteremko kabisa mume wangu. Hebu twende tukamshuhudie huyu. Atakapokuwa analia. Na kile kisauti chake utasema panya anakimbilia mifugo. Majuto mume wangu. Tumekuwa matajiri, matajiri ndo sisi. Majirani lazima watuheshimu na watajua si kitu kapata. Kwanza nitaenda kwenye kikoba ni wabarabaze wote wale. Ngoja nikamchachue mamdogo. Nijidai kama mimi sijui. Si nimeona wale wazee. Ndo li harusi la mama Sara limefika. He, mamdogo jamani, mtu mfupi anaolewa. Mtu mfupi si alikuwaga ni fanya kazi wa mamdogo. He, sasa mamdogo pale nikifika naanza kujidai kama na mimi nilikuwa sijui. Najidai kama na hali ya mamdogo kule wanakuibia, wanakuibia. Kumbe mimi mwenyewe nilikuwa najua limpango lizima. Yaani mamdogo huko gerezani atakufia huko. Mamdogo ninavyomjua. Nakwambia leo hata kukojoa akojoe. Akakojoa na raha gani? Tabana mkojo mpaka siku nzima. Mamdogo, mamdogo jamani atakufa na kihoro. Hata kwenye harusi hawezi hata kuhudhuria. Lazima nikamchachue, nimwekee tundimu, tupilipili, alafu nimwagie soda ya Coca-Cola. Yey, atawaka, atawaka, atawaka. Mamdogo na
Hivi binti, ulifikiri utakimbia mpaka lini? Ni mpaka lini ambao ungeweza kukimbia? Maanake kila wakati ambapo mimi nilikuwa ni nakuchungulia tu na kuangalia, unafikiri nilikuwa sijui kwamba unaingia huku nyumbani usiku na kutoka usiku? Leo umeamua kuja mwenyewe, si ndio? Nilijua utachoka. Wacha nikwambie Samira, Ulipoingia ndani ya hii nyumba yangu nilikupa mkataba, unasemaje? Nilifuta yale ya Amina yote, nikakupa mkataba. Mimi Mama Lorenzo mwenyewe. Ulikuwa ule mkataba unasemaje? Ulisema wewe unaingia huku ndani usiku na kutoka usiku bila kulipa kodi. Wewe ulinisaidia kujenga ile nyumba. Unajua ile tofali nilitumia ni shilingi ngapi? Kuna kitu chochote ambacho umewekeza katika ile nyumba? Ama unajua tu kukaa mahali basi una enjoy, basi umekaa mahali wewe unafurahia tu. Nikuulize. Hivi Samira, wewe unafanya kazi? Si mfanya kazi wewe? Ama unataka kujitolea? Leo mama, samahani. Samahani sana. Mama, ni kweli mimi nafanya kazi. Unafikiri mama nakutania? Ni kweli nafanya kazi. Lakini ile ofisi tokea ule baba aumwe, yaani kulipwa mshahara. Yule mtoto wake ni mwizi, ni mwizi, ni mwizi, sijawahi kuona. Mama, wacha nikwambie. Mimi ni kama binti yako mdogo. Mama, nimechagua maisha ya kuweza kufanya kazi na niweze kupata hata hicho kidogo. Lakini katika ile ofisi hata hicho kidogo wananizulumu mama. Hawanipi. Nimeenda nimewaambia jamani, mimi nadaiwa kodi huko. Wananipigia kelele za huku na kule. Wanataka nilipe hiyo kodi mama. Hawajanipa hata ndururu, hata senti 5 mama, hata iliyotobolewa. Yaani hapa nikikwambia mama, nimeshakunywa maji. Hata chakula hata unafikiri nakula. Hivyo vyakula ambavyo ulikuwa unaniona na kuja navyo hapa nyumbani ni vyakula tu vya msaada. Nilikuwa napatiwa msaada mama wa kula. Ukiona lipiza ni msaada, nimetoka kuomba huko kwa Wahindi. Hivi unafikiri unaongea na mtu ambaye hana akili timamu? Unafikiri ni mtoto mwenzako ambaye umekaa naye hapa sasa unajaza huo ubongo wake kwa matope matope matope? Mimi ni mtu mzima. Waacha kuna huko ulikokuwa unaomba hiyo umesema manini? Manini? Hata sijawahi kulaga wala sijawahi kuyaona. Lakini ninajua ni mavyakula ya wasungu.
Wacha nikwambie, nenda rudi huko, masamani Wahindi, waambie wakupatie hiyo pesa ambayo wanatakiwa kukupa. Na mimi kama unasema huko kazini kwenu hawajakulipa hata shilingi 100, mimi nitakwenda mpaka kwa yule msichana. Alishawahi kumlipia Amina hapa, aliwahi kumlipia Amina. Ni kwamba namfahamu na ni lazima nimfuate aweze kunilipa pesa yangu. Hiyo nyumba nilijenga ili iweze kunisaidia mimi, sikujenga ili iweze kukaa huko. Na wacha nikwambie, na nikikuta unanidanganya, kuanzia sasa hivi utakuta kufuli limekaa pale mlangoni kwako. Nisikukuta umeingia wala hata pua yako imenusa katika ule mlango, nitakukanyaga makonde manne. Mama, jamani mama, unaenda tena kazini kufanya nini huko? Si utaharibu zaidi mpaka sasa wajue kila mtu mimi nadaiwa. Mama, mama, sikiliza nikwambie, wacha nikupange mama. Sikupangi tena, nimekosea tu maneno. Ni kwamba siku mbili hizi mshahara utakuwa umetoka mama, nitakuletea pesa yako kama ilivyo, yani bora nitembee na miguu nisugue na huu mguu mama mpaka ubanduke ngozi, lakini nimekulipa pesa yako. Nivumilie kwa wiki hii tu mama. Mama mwenye nyumba, najua nyumba ulijenga kwa gharama kubwa sana, japo ni kajumba kadogo kamejaa kila kitu, lakini ulijenga, ni ya kwako, sijakataa mama. Ninakuahidi nitakulipa. Sasa ukienda huko kazini mama, hata kazi nitakuwa sina tena. Nikwambie tu huko kazini wananichukia. Wananichukia. Mama, yani wewe hujui tu. Hujui tu mama yangu. Yani na mama, yani hapa umenifanya yani hata yani nimechanganyikiwa kabisa. Kazini tena mama. Kazini. Ha, makubwa haya jamani, huyu mtoto mtu mzima jamani. Unajua nashangaa. Eh? Huyu Rawi ana matatizo gani? Uko shule kweli alikuwa anasoma? Huyu mtoto nahisi hamna kitu. Uko shule nakwambia ni buyu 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 tena. Mtoto unamwambia dakika 2 kalisha matako yako chini, fanya kinachostahili, lakini hayupo tena, ameondoka. Akija huku atakuwa anaenda kwa vijia wanaume yule mtoto. Sasa hivi nahisi ameshakuwa. Anajiona mkubwa mwenyewe, anatikisa kiuno tu, utamuona kinavyoenda. Kinacheza cheza utasema kinacheza sijui kitu gani kile. Huyu mtoto wangu vipi? Ngoja nijie na mimba hapa atanijua vizuri. Huyo mtoto atambeba na kumlea, atakuwa mtu mzima sasa na sio mtoto tena. Anafanya mchezo na mimi eh? Hanijui vizuri. Ananiona kama vile nimechanganyikiwa mama yake. Nitamfunza adabu na kuambia mwaka huu atanijua vizuri. Mtoto hata umpige vibao vingapi lakini bado hata asikii. He? Babake alivyomkataa hata kulikuwa hakuna shida. Maanake mtoto mwenyewe ndo huyu. Kaanza mambo ya kiuniuni mapema.